Kwenye huu ulimwengu tenda wema uwezavyo, lakini kumbuka kwamba maadui zako basi watakuwinda popote pale uendapo. Hii ni taarifa kutoka kwa Paul Makonda ambaye yeye raia wema bwana wamemjuza. Kwani Paul Makonda bwana tunajua kwamba anafanya kitu kigumu sana, na kuna baadhi ya viongozi wameshindwa kabisa kufanya kile ambacho Paul Makonda anakifanya. So bana, kuna wema ambao tayari wanaonyeshwa kuvutiwa na Paul Makonda, hivyo wamekuwa watu ambao wanamfichulia baadhi ya vitu. So bana, Paul Makonda alipewa taarifa kwamba kuna nane wameagizwa kwa ajili ya kuweza kuchukua uhai wake. Yaani kuna watu wametumwa kwa ajili ya kumuua Paul Makonda. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yeye ni raia mwema tu ambaye alikuwa na mawasiliano na Paul Makonda. Kwa hiyo akaamua kumfichulia, bwana mzee, fanya umalize mkutano, tayari muda ushaenda, ni usiku. Kwa nini? Bwana, kuna watu wametumwa kwa ajili ya kuweza kukuangamiza. Ni watu 8 ambao wametumwa kwa ajili ya kuweza kuchukua uhai wa Paul Makonda. So kuna gani behind na kwa nini wafanye hivyo? Huenda kile ambacho Paul Makonda amekuwa akikifanya kule Arusha kimekuwa kikiwakwaza baadhi ya watu, na tunajua kinawakwaza sana. Kuna watu ambao Paul Makonda anajaribu kuwakingia kifua au tuseme kuna watu wana connection fulani ama wana kwamba wao kwenye hii nchi basi kila sekta wameishika. So bana, msikilize Paul Makonda hapa akiweza kusimulia swala zima ilila yeye kutumiwa watu kwa ajili ya kuweza kuuawa.
Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu. Anayefuata.